Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika U and I podcast ambayo ni kupitia Zaidiyanusu Media YouTube channel. Home in the building, niko na mwanangu Banto kama kawa kama dawa, au sio?
Ah, kama kawa kama dawa man.
Hey, mambo yamechemka, mambo ni mengi, mambo ni mengi na muda ni mchache, vitu ni vingi sana vya kuzungumzia of course.
True, true, true.
Hey, na tuko hapa siku nyingine tena tunasema asante Mungu.
Tumshukuru Mungu tu.
Bana, leo nimekumbuka kabla tuanze kuendelea, we have to give a shout out kwa wanetu wale ambao wanatufuatilia, lakini sasa shout out za leo bana, naona tuzihamishe kidogo tuzipeleke TikTok.
Kweli kweli. Eh bana, eh bana, supporters wa TikTok wamechangamka sana.
Naona wana TikTok kumechangamka sana.
True.
Mashabiki wa TikTok wamekuwa mkicomment sana, of which tunapenda sana kile mnachozungumza kwa sababu kinatuonyesha kuna mitazamo gani.
Mm.
Of course kuna mitazamo tofauti.
Yeah. At least tuna share.
Tuna share mitazamo.
Tuna share some ideas there.
Yeah, of course. So wanangu wa TikTok, wanetu wa TikTok, of course tunawapatia shout out. Na leo nitawapatia shout out mademu watatu na majamaa watatu, sio? Nitawapatia shout out majamaa watatu na mademu watatu kutoka TikTok of course. Shout out ya kwanza inakwenda kwa Maya. Maya, shout out to you. I appreciate, yeah, umecomment sana kwenye video zetu, of course tume appreciate.
Mm.
Mwingine anaitwa Lovely na demu mwingine anaitwa Sylvia Sila.
Yeah.
Sio kama umesikia jina lako bana, waweza uka comment hapo, nitazipin ama nitazinini hapo kwenye comment section.
Aha.
We appreciate.
Yeah. True.
Na ukienda kwenye upande wa majamaa machali, kuna jamaa anajiita Ali Chikate. Ali Chikate, we appreciate.
Eh,
Tumekuona kwenye comment hapo, umedondosha comment zako.
shout out yako bana.
Na Spata Kala. Spata Kala pia tumeona comment yako na Afro Miki.
Mm. Yeah, true, true.
Na of course hakuna mrembo kutoka huyu ni extra bonus shout out. Anaitwa Yusra Wanjala kutoka 254.
Yeah.
Huyu pia ni mwanamama ambaye tumeambiwa tumpatie special shout out. Sijui ni kwa nini, but of course Yusra Wanjala, popote pale ulipo, tunakuona unatufuatilia na tuna appreciate sana, au sio?
Nakupiga shout out.
Yeah, shout out sana kwako.
Mm.
So karibuni sana, of course mambo ni mingi mwamba, au yeah, of course.
Mimi pia nina shout out zangu kidogo nataka kuzipeana ndugu yangu.
Endelea endelea ndugu yangu, hata usiogope.
Ah, na mwanangu Paul nataka kumpigia shout out.
Au sio?
Alafu pia nina mwanangu mwingine Penina.
Aha.
Nampiga shout out kutoka pande za Likoni.
Aha.
Ah, kidogo kidogo tunasalimiana kutuambia oya, nimeona video, nimeona video, nimeona video.
Yeah, we appreciate.
Na wanangu wote wa Mombasani bana, pia nawapiga shout out bana.
Tuna appreciate sana wanatu wote wanaotufuatilia of course.
Yeah, true.
Kama unaendelea kutufuatilizia, make sure umecomment kwa mitandao yetu yoyote ile, either ni YouTube, TikTok, lakini sana sana kama unaweza comment YouTube itakuwa bora zaidi. So endelea kutufuatilia na uachie comment, you are next kwenye shout out, au sio?
Yeah, true. Yeah, true, true.
Kizazi sana. Mambo ni mingi brother.
Sana tena.
Wanaambiaje sasa, what's going on, what's popping, what's popping kwenye mitandao kunasemaje?
Wazee, kila siku Kenya ukiamka mzee waona mambo yani hayajakaa sawa, mambo yanakaa sawa, so hatuelewi.
Mbanga zinakuwa nyingi sana.
Lakini mbanga zinakuwa kibao sana.
Kitu ambacho kimechukua headlines of course ni the president ku assign ama ku nominate new CS.
Yeah, some part of CS ambao si wote, 11.
Yeah. 11.
Sasa kuna wengine pia wata come through tu.
Yeah, of course.
Yeah.
Na hao ambao wamekuwa nominated, it's not that washapita.
Hawajapita.
Ni kuwa nominated alafu uende vetting kama sikosei, right?
Yeah, wanaenda bunge.
Waenda bunge wakapigiwa kura.
Yeah. Ah, kuuliza maswali tu, kuuliza maswali pia yani bunge ndo itawapitisha. Bunge ikikubali mtu wakisema okay basi umepita.
Yeah. Sasa with which criteria wanatumia criteria? Kwa sababu kwenye hao ambao wamenominate kuna wengine walikuwa already.
Eh bana.
Sasa bunge ni kusema tunamtaka huyu ama tumtaki ama ni kuna vitu zinaangalia.
Ah, bunge tu itakuvet tu na maswali waone kama qualifications zako zinaweza na hiyo kazi ambayo umepewa. Lakini sasa unajua pia bunge lenyewe pia limejaa na ni majority.
Mporojo tu zile zile.
Ah, majority ndo wengi.
Mambo ni yale yale.
UDA ndo wengi, si unaona?
Yeah, of course.
So tuseme watapita tu.
Tuseme kama 85 ama 90% tu tuseme uweza watapita.
Sababu rais amesema watapita. Washapita, wale washapita ndugu yangu.
Yeah, nani hao 11.
Wale ambao walichaguliwa last time ambao hata wamefutwa walipita tu. Hakuna aliyechujwa.
Hakuna hata mmoja alichujwa.
Mzee, hakuna aliyechujwa.
Yo, so that's the case.
Wali.
Kwa hiyo kama ambao wamekuwa nominated saizi ni formality tu, yani tuseme ni kama formality, lakini wanajua tu washapita.
Ni ile tu serikali inajaribu kuonyesha kuwa ati tunafuata constitution lakini hakuna kitu wanafanya.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ndo kitu ambayo ime nini sana na Wakenya wamereact sana kwenye hii story.
Hiyo ishapita.
Wakenya wamereact sana. Wengine wanasema mwanzo kama kina Aden Duale wenyewe ambao walikuwa pale, they should not be there again.
Duale, Kindiki, Sopian, ni Sofian Tan huyu wa kupanda miti.
Wanasema those guys should not be there, yani kwa nini wako hapo?
Yeah.
Why?
Wajua, acha kitu moja bro. Uona wale ma CS, former CS ambao walichujwa kina Murkomen, unaona before.
Yeah, before. Ndio.
Unajua kufutwa kazi lazima kuna pesa afaa walipwe.
Yeah, kama vile ukimwachisha mtu kazi, ukimkatisha mtu contract.
Yeah, true.
Contract katika ghafla.
So wewe piga hesabu. Unajua the question ambayo pia najiuliza, achana na hiyo kuwa watu wamekataa. Mimi swali langu ambalo najiuliza ni kuwa will those people who have been re-elected ama reappointed watapewa hiyo pesa tena?
Ama watapokonywa.
Unajua Kenya, unajua
Uweza kuwa labda walikuwa washapewa, huwezi kujua, ama hawajapewa.
bana, lakini
Na kama hawajapewa, de hawa ambao wameregeshwa watapewa ama ndo itaishia hivyo?
sijui serikali yetu inafikiria hizi figures ni ndogo, lakini kwa sisi wananchi wa chini we always take these figures kwa kubwa sana bana.
Wajua mtu wa chini wajua akisikia milioni.
Hata si milioni, 500,000 tu anafeel, hey, mazee mimi hiyo 500,000 sina kwa account.
Lakini wale jamaa milioni yani wana kama vile umetoa 100 tu yani.
Untuambia nikaona kama ni hela ndogo sana mzee.
Wana kama vile umetoa 50, tuchukua 50.
Hii hela mwanangu ndefu bro.
Yani I don't know serikali yetu yani hizi figures yazichukulia vipi for real.
Yani sijui serikali yetu wanachukuliaga hizi figures vipi.
Kwa sababu ukishaambua tena 200 million, wasikia tu we used 200 million, 1 trillion.
Wanasiasa tu kwanza 200 million, 1 trillion. Wanachukuliaje trillion, 1 billion? Wanachukuliaje billion?
Kuna jamaa fulani wa Marsabit walikuwa wameulizwa stori za pesa vile zimetumika, zinataka zionyeshwe vile pesa zimetumika.
Yeah, true.
Ndio nakwambia 3.6 million zimetumika kwa success card.
Walikuwa kwa Senate. Bana, governor wa Marsabit bana alitumia 3.6 million kwa success card.
Yaani wanazitaja tu yani kama it's nothing.
Kwa success card akaulizwa, hii hebu tu break down hizi pesa ambazo umetumia 3.6 million umezitumia kwa nini, ama kwa sababu gani ulitumia 3.6 million kutumia kununua success card peke yake?
Peke yake. Nasema yo motivate vijana.
Ati alikuwa na ati Marsabit ilikuwa na low nini vile nini kwa masomo, so walikuwa wanawanunulia hizo success card kuwa motivate. Bro, kama serikali imenunua success card kuwa motivate na wazazi wao pia wananunua success card kuwa motivate, it does not need 10 success card for somebody to pass an exam, bro.
Na bado still utapata kwenye wengine walipewa na hawakufanya vizuri.
Lakini sasa how sure are we 3.6 ilitumika kununua hizo success card, bro?
Hilo ndo swali ambalo kila mtu afaa ajiulize.
Mi mwenyewe sahi age yangu imefika mwanangu wa 94. So unajua tena tuko wapi?
Yeah, wanetu wa 94 hatujawasahau.
Wanaitwa 94. Kama wewe ni 94, kuna wale ambao wanaweza sema alhamdulillah wazazi wao wamewabariki nini, wako na wako poa, wako very. Lakini watu kama sisi ambao tunachuma kivyetu mzee, tunachuma na jua kali mzee, tunang'ang'ana bado mzee hatuja, yani hatu worth hata 1 million, hata 2 million bado.
Unang'ang'ana, unapambania kombe. Ndio hiyo sasa.
Lakini wewe unatumia 3.6 million kununua success card bro.
Ndio hiyo hiyo hapo mwingine tunakwambia kwenye hizo figures, mwingine alitumia milioni 1 ya soda, ya Isiolo, ya soda.
Isiolo. Isiolo alitumia 1 million kununua crate ya soda bro. Crate ya soda hiyo ni 1 million kutumia kununua crate ya soda
Sasa milioni, soda za milioni ni event gani hiyo? Ama pengine kulikuwa na bonge la event hapo ndo akatumia milioni 1 kununua soda.
bro. Hawa watu wakiuliza maswali yenyewe, lakini okay, my question is after auditing these people, what next? Sababu mimi bado naona the same same people are still working free.
Si ni wale wale, ni wale wale.
The same same people are still working free.
Ni wale wale. Ndio maana watu wakawa wanataka
So sijui ni PR, ngoja, sijui ni senator wanafanya PR tu kutuonyesha kuwa watu tumewashika na wezi, lakini what next? Criteria, mnatumia criteria gani hawa watu kuhakikisha hii pesa imerudi kwa wananchi bana?
Ndio hiyo.
Kwa sababu these are the same same people kama nini vile gavana wa Bungoma anasema wako na 362 bank accounts.
Zote hazijulikani, hazieleweki eleweki. Na ni za county hizo, si ndio?
362 za account ni county moja tu iko na 362 bank account.
Za county.
Kenya iko na bank account iko na banks ngapi?
Banks as in kampuni za bank.
Bank tu Kenya iko na bank ngapi?
Kama hiyo ni county iko hivyo.
County tu ina hold 362 bank accounts.
Je, Kenya nzima sasa?
Tuseme basi
Ama tuseme ile government kuu, serikali kuu.
Tuseme tu basi hiyo kaunti ya Bungoma iko na 362 bank accounts. Kama KCB obviously wako na account karibu kama 10 different names ama different nini vile organizations za kwa hiyo county, kama bank account nini vile 10.
Ndio. Ndio.
Is it that way ama siwezi jua? Yani si hatuelewi.
Pengine kila kampuni wako na multiple accounts.
Lakini why should you sasa
Kila company. Pengine ukienda KCB ni hivyo, ukienda Cooperative, ukienda
that's the same way ya kuiba tu. Basi ndio njia moja ya kuiba.
Because huwezi niambia ati benki moja hiyo hiyo the same bank at KCB wako na hizo zote. Hakuna venye.
Hiyo ndio njia moja ya kuiba, bro.
Of course, ndio hiyo sasa wamekwambia hii account hii sijui ni ya pesa za, wamekwambia ni confidential account.
Sasa shangaa.
Sijui hii ni ya project account, sijui hii ni ya nini nini.
What for? What for?
Yaani kila kitu kinakuwaga na wameweka pesa zake.
What?
Lakini ndio hivyo hivyo mambo ya uwizi hapo hapo tu. Hakuna story nyingi. Ni hapo hapo tarudia pale pale mambo ya kuwa watu hawa hakuna transparency.
Transparency hakuna.
Transparency hakuna na watu wanakula hela na hizo milioni watu wanazisema kama mbe ni shilingi tu yani.
Ndo maana sasa hivi wanasema, unaona, Wakenya wakidemand kutaka kuona transparency, unaona, accountability ya pesa yao, wanaturefer, wanatucompare, si wanasema sijui wanataka nchi yenu iwe kama Sudan. Sijui kama unanielewa.
Sijakuelewa bado.
Ndio hiyo.
Yeah.
Wanasema wao mkitaka, yani Wakenya wakitaka kujua accountability ya pesa yao, every cent ama every coin,
Yeah. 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 So compared na Sudan.
unakuwa compared na Sudan, nasema we want to take our country to the Sudan way.
Sasa ndio wetu wajue pesa imetumika vipi?
Lakini wakitaka wakisema wakifanya corruption, wanataka kutucompare sisi na Singapore.
Mbona maloni mwachukua?
If you want to be like Singapore, tunafaa tuwe na pesa fulani ndio tufikie Singapore. If you want to be like Singapore, tunafaa tuwe na pesa fulani ndio tuwe kama Singapore. But in the name of Singapore ni corruption. Lakini in the name of accountability, Sudan.
Sudan.
Yaani tunataka tuchome nchi yetu.
Na mbona tu independent tukajipigia mifano sisi wenyewe?
Yeah. Ah, unasikia wewe niambie, kiongozi gani anaweza pigiwa mfano? Hakuna. Raila mwenyewe pia naye ni mwizi mkubwa.
Ni hao hao.
Ni hao hao.
Ni hao hao. That is the thing.
Unaona? Sasa hii amefuata ye, yani it's all about
Wajaka wenyewe kule wamemkataa ujue.
it is all about them. Kwanza the first thing hiyo basi hiyo kitu umesema Wajaka wamemkataa. Sasa hii inafaa wajua there are so many illiterate people in Kenya ambao they are saying ati huyo ni mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu. This is our son, is our son, is our son.
Ambayo president huyo.
Yaani president, governor, mtu yote ati so msishike mtu wetu.
Yeah.
If una stand na hiyo kitu ya sijui mtu wetu, mtu wetu, ama huyu ni don't be a, unaona naweza kwambia nini? Usiwe mtumwa.
Ndio.
Unaona? Usiwe mtumwa. Wewe unakuwa mtumwa kwa sababu ati Raila amesema na tunafuata. That means you do.
Si ndo wale viongozi wengine wakawa wasema kwa sababu baba amesema watu waende kwa dialogue, there is no need ya ku demonstrate.
Sasa wewe ni mtumwa alafu basi then you are illiterate. Wewe ni mtumwa basi unaramba mtu, unaramba mtu nyuma ndo ili unaona wewe unafuatafuata mtu.
You don't see the right thing.
You cannot stand with your own decision. Hata kama wewe ni mzazi, then that means you have failed your family.
Yeah, that's true.
You are a failure kama baba.
That's true.
Wewe kama baba unasema ati Raila amesema tuende na pia tuende.
Kwa sababu
Then you are failing your family.
yeah, there is no way wewe mpaka mtu mwingine aseme kitu ndio wewe ufanye.
Yeah.
Bila yeye kusema huwezi fanya.
Hauna msimamo wako mwenyewe binafsi.
Na ndio hicho kitu kimefanya Gen Z wamechangamka. Kwa sababu wao they don't listen to anyone.
Wamechangamka. Yeah, they don't listen to anyone. Wewe ukisema oh tufanye hivi, tunakukataa.
This is what, and it's all about seeing the right thing and following the right thing.
Usema tufanye hivi, tunakukataa. Yeah, true.
Kwa sababu hakuna vile uweza ona kitu sawa na kuna mtu ambaye wewe ndo wamwamini ama waona huu ndo kusema amekataa the right thing alafu wewe amsupport.
Sasa kama ona kama sahi si Raila si amesema oh dialogue inatakikana nini, wamekutana na kisirisiri na Ruto, washa sign vitu wenye wamesign.
Yeah. Ndio.
Usishangae sahi utamuona Sifuna mwenye alikuwa akiulia hii kampuni hii serikali. Sifuna now will be in this other side of the government. Usishangae kuona nini vile mtu yote ambaye alikuwa yuko upande wa Raila akisema hii serikali ni mbovu, sasa atakuwa akisifia hii serikali ambayo sasa wanaiunga mkono. Na hiyo itakuwa ni stupidity, bro. Hiyo itakuwa you have failed as a You have failed yourself, umefail mpaka familia yako. That means wewe unafuata tu, unafuata tu upepo.
Unafuata upepo, bendera. Watu wakienda huku, na sisi tunaenda. Watu wakirudi huku,
Alafu the other thing ambayo nataka niongelee, bro. Ona opposition, they are failures. Unaona? The oppositions, they are failures. Hata kina Kalonzo, hata kina Kalonzo ni failure.
Hawana strategy sasa hivi.
Kwa sababu they always think it's all about them.
They don't have.
Raila ameenda kuongea na Ruto, kina Kalonzo pia wameshikana na kina Martha Karua, they are saying we are not boarding, wameenda kukaa mahali kwa hoteli wanakula breakfast, wanasema we are not boarding. They are selfish, man. Wanafaa hii kitu, vitu venye wanafaa hii wana propose wakiongelea wakifinya ni kuhusu IDs. Mbona watu wapewe ID zao? Sasa hii idea is talking, bro, zimesimamishwa.
ID by the way nasikia zimesimamishwa, hazitoki.
Second thing, hizi passport zenye walikuwa wanasema hakuna 34 page. Do you know watu passport zao zimetolewa, lakini wanawalemba watu waongeze pesa ili wapewe 50 page. Hakuna 34 pages. Sasa hiyo zile passport zimetoka na zinatoka na 34 pages. Ile pesa nyambo umeongeza wakakuhold wewe passport yako for one good year, one and a half, one year.
Karibia mwaka mmoja, yeah.
Ati wewe ongeza pesa ndio ili upate passport yako na 50 page, 34 pages hakuna. Mbona sasa zimetoka 34 page? Hiyo pesa imeenda wapi?
Na hawezi regeshea watu pesa.
Na hawawezi regeshea tu pesa yao. Hiyo ndo kazi yenye opposition wanafaa wafanye, not going back kuanza kusema tu we are not boarding. Stop thinking about your own selfish interest, mazee man. You are all yani nyote mko selfish, mzee.
Wamedakia, wajua wamedakia ili gurudumu la Gen Z.
They are all selfish, mzee. There are so many things they have to talk about. There are so many things. Hii issue ambayo sijui unaona motorcade ya rais. Rais ako na gari karibu 100 kwa barabara moja ati bro, hiyo ni mafuta ya serikali inatumika.
Wenda wapi na labda uko tu nchini.
Uko nchini tu bro, you can go with only 4 or 5 cars, bro. Who will kill you? No one will kill you.
Yeah. Si wewe ni president bana.
No one will kill you, bro.
Unajua hajiamini ndio maana.
Sasa washangaa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Hajiamini, ona kuna watu watamfanyia kitu cha kumfanyia. Sasa kama
There are things ambazo hawaongelei kama opposition. Kazi yao ni kujifikiria kuhusu au wenyewe. Sasa kama Kalonzo anasema sijui ati oh, why are you thinking about yourself?
if a president wewe mwenyewe you are not feeling safe in your own country.
Yeah.
Maana hiyo kutembea na magari yote nini na nini, of course hizo ni expenses. That means you are not feeling like, yani wewe au feel kama uko safe.
Expenses, bro. Taxpayers. Taxpayers money inatumika hiyo
Kwenye nchi yako wewe mwenyewe una uoga wa kutembea.
kwenye nchi yako. True. True.
Unajua sio kama zama za Moi ilikuwa na uwezo, mimi bana naweza nikaamua nikaenda hivi nikapenya hapa leo, nikaenda nikaangalia watu wafanya kazi vipi, nikaingia hapa.
True, true. True.
Sasa hivi yule jamaa yuogopa kufanya vitu kama hivyo on his own country.
True. Lazima awe na magari karibu 100.
Kama president umeenda tu sehemu labda ku launch kitu, uenda na magari kibao, yani kiasi kwamba mpaka kila mtu yani yasema yenyewe hapa.
Na the same same people ambao unaita president ambao wa Africa, mostly tunaongelea kuhusu Africa. Kama juzi nimeona motorcade ya Tanzania, huyu Samia sijui Suluhu huyu mama ako na magari karibu 200, man.
Ndio.
First thing una cause jam katika hiyo siku ambayo barabara zinafungwa, magari hayaendi kwa sababu wewe mwenyewe uko State House unafaa upite.
Magari manake hayaendi hapo for some hours.
Mimi huku hivi naona, unaona tu matraffic wanakaa barabarani for some few minutes. Jam, nini vile ina flow kama kawaida. Ikisha flow, akishaanza kutoka penye anatoka, hawafungi hata dakika 10. Akipita papa magari zinaendelea kupita. Kenya, Africa, barabara itafungwa for the whole day mpaka huyu jamaa apite aende.
Aende na mpaka arudi.
Unasikia ati oh, tuko Mombasa, unasikia ati oh, mtu anakuja, rais anakuja, aje atashuka airport. Barabara zishafungwa.
Asubuhi aweza kuwa hata hajaamka.
Asubuhi ashafungwa. Yaani lakini hao marais wakienda zao, sijui kama wameenda conference US, wakienda conference France, gari ni ngapi?
Moja.
Moja tu.
Wachanganywa wote kwenye gari moja.
Wachanganya kwa gari moja wote.
Hakuna ati sijui uende na gari lake, sijui uende na gari la nani.
Wote. Wote wanachanganya gari moja.
Mpaka kuna ile time waliingizwa kwenye basi waka complain sana.
Kwenye basi waka complain.
Waka complain sana.
Sasa wewe piga hesabu. This is what African presidents are doing.
Na watu waliwadharau kweli.
They are all selfish. Kuanzia kwa Mugabe, Museveni, sijui kwanza huyu president wa wapi vile wa Rwanda ameappointwa tena again, Kagame.
Anaitwa Kagame. Lakini naona wenyewe wanampenda ama ni politics tu zile ndugu yangu.
Bro, hizo ni politics. Hizo ni politics. Hakuna cha kusema unapenda.
Maana kwenye mitandao utaona, unaona comment nyingi ni positive.
There are so many, listen, there are so many young people who need that job.
Mwaka wangapi sasa hii?
30 ngapi? 34 years to 30 years.
Ya, kwenye uongozi kina Museveni ya.
Kwenye uongozi. Is it a democratic country?
Si wamepiga kura lakini wakampitisha. Tena last time walipita na 98, sasa hii 99.
99% sasa 99%.
Hiyo ni kuiba au ni amepita ya sawa?
Sijui, lakini mzee, there are so many things happening in Africa.
Pengine wanampenda mwenyewe. Pengine kuna, unajua, we are out of the country. Hatujui what's going on kwenye country. Pengine wenyewe wanajua zaidi. Maanake mimi saa hizi huwezi niambia bwana Ruto hata tuseme kwa mfano anashinda. Hawezi shinda na 98%. Ama haiwezi fika 90% ya votes zenye atashinda.
These people are selfish, bro. These people are selfish. Mimi hata huwa saa ingine at times huwa naongea mpaka nasikia kichwa kinazunguka.
Na wanawapa hard time mapolisi wetu sana, unajua?
Wewe piga hesabu.
Serikali zetu zinapataga hard, I mean, hawa wafanyikazi, mapolisi wanapata hard time sana.
Hard mapolisi, wafanyikazi wetu, wewe piga hesabu the number of people ambao au ma CS ambao wana nominatiwa ama wameappointiwa kama education.
Ndio. Ndio.
Ministry of Education mwenyewe amenominatiwa yeye na huyu ambao ametoka, si walikuwa ni vice wake.
Ni vice. Alikuwa kwa vice wake.
Huko Kisii.
Si ni hapo hapo tumeruka mkonyo kwa mavi.
So ngoja tunakanyaga mavi. Haija, yaani kama tu ameambia, oya mzee, umenitoa lakini mpatie huyu jamaa. Chunguza vizuri wale ma CS wote ambao wamenominatiwa wako, na tulikuwa tumesema rais, mtu ambaye atakuja ukinominate watu katika ECS wasiwe na rekodi yoyote ya kwa na serikali.
Ndio. Ya kuwa kwenye serikali. Jamaa yuwachezea watu shere. Kama hakuna acha hao basi kuna hao unasema ni ma assistant.
Yeah.
Kuna wenyewe walikuwa hapo sasa kama kina Kindiki na kina Duale.
Kama kina Duale.
Unajua wamewaregesha tu yani bana, hakuna story nyingi, hawa ni ba waregee.
That means wale ambao Wakenya wamewakataa bado wanasema, ah, mimi nitafunga macho.
Tena hao ndio ujue ndio watu walikuwa kwa hawataki kikweli.
Hao ndio watu walikuwa hawataki kabisa.
Mwanzo kama Duale watu walikuwa wanampiga vita sana.
Duale, Kindiki, Murkomen, watu walikuwa hawataki kabisa. Lakini shida moja nini? Ndio hiyo ile syndrome ambayo nakwambia ni mtu wetu, mtu wetu syndrome iko mostly, na hiyo ni ukabila.
Yeah.
And that's what Gen Zs are fighting for. We don't want ukabila katika nchi yetu.
Tribalism na
Tribalism is a no go zone. Na tribalism ndio imetuleta katika hii shida yote. Unaona? Tribalism ndio imetuleta katika hii shida yote. There are some stupid, mimi naweza sema stupid nini vile, ni youths. Wanasema sijui ati oh, sijui ni mtu wetu. You are still in this generation of ours. You are still in this generation of ours. Bado unasema ati mtu wetu. Mtu wetu syndrome.
Ama ndo hao unajua kuna watu wengine pia ni set up, wamekuwa set, yani wametumwa tu wazungumze vitu ambavyo sivyo. Kuleta tu tafrani kwenye mchanganyiko wa watu.
Mi nikiwa na mtu katika hii generation yetu anaongelea kuhusu mtu wetu, mtu wetu, mi nasema mzazi wako alifanya makosa kuuza ng'ombe kusomesha ng'ombe. Yeah, true.
Alisomesha ng'ombe, akasomesha ng'ombe.
Aliuza ng'ombe kusomesha ng'ombe. Yeah, true. Hii generation yetu, mi hata nasema hata uandike wanandimia, as long as wanafanya kazi moja safi, mi sina shida.
Yeah.
Hata uandike Wakikuyu 100, as long as wanafanya kazi Kenya inaonekana bright, mi sina shida. Waache kuiba. Hata ukaandika Waluhya 500, as long as wanafanya kazi inanyooka, mi sina shida.
Kabisa.
Lakini unaona a whole governor anasema sijui ati yo nataka rais saa hii venye a consider nataka watu nane kutoka mlima.
Kwa mlima.
Wale ambao walikuwa before walikuwa karibu nane kutoka mlima, lakini hakuna kazi wenye walifanya.
Rigijiwe. Wengi, hakuna kitu walifanya.
We don't want tribalism in our country. Yani a whole governor, bro. That means ni tribalism, tribalism, tribalism.
Ambao ndo kitu kinaua sana hicho. Na ujue sahihi watu wamechangamka, na sio Kenya peke yake. Many countries hata watu wamechangamka sana na people are taking action.
Yeah.
By the way, nakumbuka hata nimeangalia kwenye news nikaona Bangladesh
Yeah, true.
wako against pia serikali huko, watu wanapigana vibaya sana.
Mbaya sana, mbaya sana.
Wamechoma almost 50 booth za polisi zimechomwa huko.
Za polisi, building za serikali wamezichoma zote.
Building za serikali zimechomwa.
Yeah.
Ndio ujue watu saizi yani watu wamefunguka macho. People want to see transparency kwenye government.
Yeah, watu wanataka transparency, watu wanataka kazi ifanyike.
Watu wanataka haki zao na people they know their rights yani, umeona? Kwa sababu kuchoma serikali ya Kenya, ya India, ya Bangladesh saizi taabani, watu hawaelewi.
Yeah, true. Taabani mzee.
Vita huko mzee wangu, watu wana
Sahii shutdown iko huko. Lockdown yenyewe.
mamraia na mapolisi yani ni wakionana ni kama yani Haielewani, hakueleweki.
Mwanajeshi yuko na raia, serikali iko na polisi.
Alafu nimeona by the way mapolisi wengine pia wanasupport mraia yao ujue.
Sasa unaona sasa.
Sasa ujue hapo ni kuwaka kuwaka.
Lakini mapolisi wetu ni wale wale tu, wanalipwa 15,000 wanapiga tu wanaua watu.
Polisi wetu shida ndio hiyo, yani bana wanaua watu. Hebu tuchukue mfano wa Bangladesh. Bangladesh bana ni country tu ambayo tuiona iko hivi hivi, lakini polisi wanashikana na mraia kwenye kufanya kutetea haki zao.
Lakini yeah, true. True, true.
Maanake hapo ni kutetea haki zao, sio kama sisi hapa.
True, true.
Hata nimeona by the way kwetu bana, kwetu ni shiza Crazy Kennar alikuwa yuwatolea nini, aliwatolea ka content hapa, akaona vile mapolisi wetu wanasafa.
Crazy Kennar, shout out Crazy, shout out Crazy Kennar, shout out Crazy Kennar kwa kazi poa ulifanya.
Yaani inaonyesha the reality ya what's going on kwa polisi wetu
The reality, yeah, true. What's going on kwa polisi, yeah. Anajiosha na maji ile ya kuwasha kwa sababu ana maji.
ya kuonyesha.
Anaona mbu zinamuuma, alafu anawasha tear gas, sasa hii ndio itafukuza mbu.
Si ndio? Na rungu lile hakuna gesi, yabidi rungu ndo alitumia ile message imewafikia hata yenyewe, na I'm sure hata polisi wenyewe wakiona ile wanasema yenyewe that this is true.
Yuko creative. Huyo jamaa yuko creative sana. Rungu ndo. Yenyewe hiyo ndio kitu inaendelea.
Jamani, comedy ameact, lakini yani that's the fact yani.
Yeah. Alafu anapigiwa simu na mkubwa wake anambia finya hivyo hivyo finya, na mkubwa anakula machapo, anakula masima, manyama.
Hapa finya, piga chafua meza na msosi.
Yule jamaa mzee ana chakula mzee.
Wewe umekaa hapo, chakula chenyewe ndo hicho, mbu walala mahali kubaya.
Yeah, yeah.
So polisi wetu bana, hata kama mwa nini mwafanya kazi yenu ya, but pia jaribuni kulegeza kidogo, yani kwa sababu we are fighting for everyone.
Ni order ambayo mnaturuhusu. Lakini there are some things ambazo nimeona, unajua si polisi wote. Kuna polisi wengine mzee walikuwa kama kuna mwingine nimeona yuarombosewa na Gen Z mzee, arombosewa na Gen Z, alafu mzee akambia twende huku, twende hivi. Gen Z mzee ana mziki mzee. Rombosewa twende hivi mzee. Akasema yenyewe kweli kuna wengine alifaidi.
Aleta distraction kwa kazi.
Kuna distraction kwa kazi na pia akawa distracted mzee. These are humans bro.
Yeah, ni binadamu, ni binadamu.
Yeah, these are humans.
Sema kuna wengine wajisahau.
Kuna mwingine alipigwa tofa mzee, ile mzee amfura kinundu hapa.
Walia wale wenyewe, kuna saa zingine wapigwa na tear gas walia. Wale polisi pia ana hisia
Kuna mwingine alishika tear gas akairusha hivi alafu akaishika juu alafu akairudisha mzee.
kwenye gari. Na hiyo tear gas ni hatari, si zapasuka kwenye mkono ile.
Ndani ya gari. Sasa ili lilipukia ndani ya gari huko mzee, mapolisi walirushuka kwa gari mbio.
Yaani wewe arushia mtu tear gas na yeye mwenyewe kumbe tear gas pia waiogopa.
Yeah. Amekurushia wewe.
Vile fikira hawaziogopi, kumbe wao pia waziogopa.
Yeah. Wanaziogopa. Sio ilipua mkono wa mtu. Yeah.
Ilimpiga yule jamaa ikamkata mkono ile walai.
True, true, true.
Do, noma sana. Na polisi wamepitia masaibu sana mengi sana. Na hata nimeona wale wengine wa ni polisi wa wapi wale wa Bungoma.
Yeah, true. Yeah.
Bungoma kule. Wamehamishwa kutoka kwenye police station, police booth ile.
Watu nasikia wase watu wa Bungoma walikuwa wamekasirika sana chuchu.
Ambao hebu nendeni, hamna faida zozote hapa. Sana wamekasirikako.
Walikasirika mbaya. Walisema hataki kuwa rudini kwa kwenyu.
Wakawatoa.
Sisi tunawaandika kazi.
By the way, issue ilikuwa ni incident ilikuwa imetokea.
Ni watchman wa hiyo area Bumula, Bungoma County. Watchman wa hiyo area alikuwa ameuliwa.
Yeah.
Sasa wanao karibu sasa watu kwa hiyo
Karibu na police station. Na pengine hata hawajui maskini.
sasa watu wakasema nyinyi mnafanya kazi gani?
Wafanya kazi gani?
Tokeni. Waliobeba mpaka mizigo yote.
Kwenye kanta niliona
Wakamwambia sikia, hatuwataki, tokeni kabisa, muondoke huku, hatuwataki kuona.
beba magodoro sijui vitanda nini, twendeni zenu, hatuwataki.
Magodoro mzee, waliwasaidia kuhamisha mzee. Free. Mapolisi wankaa tuna gari, kaeni huko, hatuwapigi. Lakini tokeni, tokeni. Ndio tushawatoa hapa.
Hatuwataki. Lakini pia serikali ina mchezo. Uliona hiyo police station vile yakaa?
Yeah.
Yakaa kama nyumba hizi za kupangisha za Kiswahili hizi.
Bro. Alafu unasema Kindiki nini nini, Kindiki Duale, watu ni wapuuzi. Kuna kitu unafanya.
Sasa mapolisi wenyewe wamepitia hii season, wamepitia sana. Wamepitia sana masa.
Watu wa Bumula mlitufanya proud sana. You made us proud kwa kazi yenye ulifanya.
Bana, Bumula bana, hapana, sio mchezo. Na hizi issue za kujaribu ma leaders zimekuwa ziki yani siku hizi people wanasema Kiswahili wanathubutu kufanya kitu. Unaona kama Trump tumeona juzi pia jamaa amejaribu kumassassin bana.
Jamaa anajaribu kumuondoa bwana. Bwana. Jamaa anajaribu kumuondoa mzee. Lakini hiyo story ni ndefu.
Yani people are not afraid, ndio nakwambia. Yani sasa people are taking action.
Yaani Trump kama angegeuza kichwa hivi kidogo, alikuwa anaongea, kama angegeuza kichwa hivi kidogo kitu kiingia direct. Lakini bro, hiyo story ni ndefu. Mimi hata story sitakuongelea. Hiyo story ni ndefu.
Watu wanathubutu kufanya vitu.
Alafu the good thing with US, the good thing with US, they are attaching some informations pole pole na people will come from the top, they'll reach the bottom of this.
People are not afraid, my friend. Yeah, of course.
US, hiyo ndio kitu ya US, they'll reach the bottom of all this.
Yeah.
That's true.
Oya, so hatuwezi sisi hatutaki kusema ni mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, lakini Trump alijaribu kuuliwa na akapona.
Na nasikia mwenye ali attempt kumuua aliuliwa hapo hapo.
Aliuliwa hapo hapo.
Lakini sasa mliona mtu mwingine pia asema si I'm alive.
Hapo hapo.
Anasema yeye yuko alive, anasema hamjaniua bado, I'm still alive.
Aliuliwa hapo hapo. Aliuliwa.
Huyu jamaa lakini wafanana na yule jamaa ambaye aliuliwa.
Lakini mimi swali langu ni moja. Wale masniper walikuwa juu roofing huko, walikuwa washamuona jamaa kitambo.
Na wakamwona yafanya nini?
Wakamwona kitambo. Alivyoshoot ndo wao wakashoot.
Ndio nao wakashoot. Kwa nini?
Je, sasa kama angeshoot amuue, alafu wao amuue.
Akamuua.
Kuna story ndefu bro, kuna story ndefu.
Hizi serikali zetu bana, ukifuatilizia mambo yake sasa zingine unaweza umwa na kichwa yani. Walai. Na hivyo ndo vitu zinavyoendelea. Maana kama hii space ya, sorry, hii issue ya CS, I mean, bana president wetu sasa ku nominate hao ma CS.
Story ndefu. Yeah.
Ujue kuna watu wengine walitoka kwenye movie wakasema maviongozi tunaweza tukawapigia visit, tunaweza tukawatembelea.
Yeah, watembelea, yeah.
Ndio nakwambia sasa watu they are not afraid ku visit ama kufanya attempt ya kuassassin kiongozi yoyote wa serikali.
Sasa watu wamechoka bro, kwa sababu at the end of the day wanatuua. They are killing innocent people because of protesting.
People are mtu haogopi kufa.
Because of protesting they are killing innocent people, man.
Watu wanaingia roho mbaya.
Sasa unajua sasa the more wanafanya hivi ndo the more watu wanaingia roho mbaya. Sasa hii rais wetu hajasafiri hata kidogo. Hata niko sure venye huyu alipigwa risasi nani vile.
Trump
Trump, niko sure angeenda kumwambia pole, angeenda kumpa pole.
angeenda kumpa pole. Si ndiye na si anapopenda kusafiri eh.
Yeah, niko sure angeenda kumpa pole bana, lakini ikabidi tu ampatie pole tu kwa Twitter tu pale.
Baba na former president. Niliona mpaka akamcongratulate pia.
Unaona?
Na sasa hiyo mambo yake mengi yafanyia Twitter.
Hawezi, huyu niko sure hata haezi enda Rwanda. Haezi enda Rwanda sasa.
Alimpiga congratulation kwenye Twitter tu baba.
Lakini angeenda kupiga kurudisha mkono alafu arudi Kenya.
Alimwambia congratulations kwa kushinda. Ashindwi yule mzee wangu.
Alafu akasikia congratulations alafu arudi Kenya.
Kama Amerika yuaenda atashindwa na hapa Rwanda bana.
Yeah. Na sasa tunaona sasa.
Angekuwa ashakwenda bana, nakwenda kumpatia mkono wa hongera Mr.
Mr.
President Kagame.
President Kagame mzee.
Noma sana. Alafu by the way, kitu kingine ambayo ilikuwa kwa inaendelea kwenye haya maandamano ambayo yalifanyika last week, niliona watu wanasema the guys who are using the live bullets, most police ambao walikuwa hawana uniform, they are from Uganda.
Yeah. Yeah.
Sijui ni ukweli. Yeah, sijui kama ni ukweli ama si ni rumors za mitandao, we are not sure.
Hizo ni rumors, lakini hatujui. Mimi sijui, siko sure.
Yeah, kwa sababu wengine walishindwa kujielezea na
Kama kuna news reporter alipigwa risasi mzee za miguu yule demu, na alikuwa ndo amesaidia mapolisi kuwapatia Colgate ili wapake kwa nini?
yeah, za miguu yule niliona. Yeah. Kwa nini kwa macho?
Kwa macho ili tear gas isiwadhuru.
Yeah.
Immediately tu alipopatia akapigwa risasi.
Yaani sijui shida iko wapi. Na ujue hawa mapolisi ambao hawana uniform ndo wana play role kubwa ya kushoot watu.
Hao ndo wanyama, hao ndo wanyama na they are still walking free.
Hata kwenye space nyingine nilisikiza jamaa yasema hawa mapolisi ambao hawana uniform tutaanza kuwa treat kama waizi. Tukiwaona ni yule ni polisi na anatupeana tunamshika tunampiga kama mwizi na mob.
Hao ndo wanyama.
Unajua ukipigwa na mob hapo utasema nini?
Hao ndo wanyama. The good thing with hao polisi pia hawachezi mbali, wanakaa pamoja.
Wako karibu na lakini watashikwa.
Wanakaa pamoja.
Kuna mmoja niliona by the way akipeana watu alishikwa jamaa.
Alishikwa mzee akapigwa nyongo yule mzee, alafu hiyo video ikakatwa.
Uliona ile? Jamaa kaikatishia video akasema for the safety.
Aya, akasema for the safety of this guy. Lakini alipigwa nyongo yule mzee, pigwa 9.
Alikuwa yupeana watu, sijui ni polisi yule sasa ama ni mraia, alikuwa yupeana watu, I don't understand.
Alafu uliona hii story ya sijui kuna mwili ilipelekwa na polisi mochari kwa morgue, wakasema hii mwili ilipata accident.
Yeah.
Na kumbe hii mwili haikupata accident. Hii mwili ilitoka nini Kiserian ama si Kiserian, sorry. Kuna hii last time maandamano, kuna mahali ambapo ndio ilikuwa imeshika sana mpaka hata watu walikuwa wapiga marisasi wanalala chini wanasimama. Mpaka wakatumiwa watu wa Asigidhorai.
Si Githurai huko.
Mpaka wakatumia watu wa director ajui director. Mpaka wakatumia watu wa nini vile watu wa Subaru. Kama unajua hiyo story hebu tuelezee. Mimi niliona tu Twitter lakini sikuifuatilia sana. Lakini wanasema bana hiyo mili miwili haikudedi na accident ya gari.
Yeah.
Polisi walienda wakaripoti hivyo pale polisi, pale mochari. Lakini kufuatilia Citizen walifuatilia hiyo mili ilipigwa risasi
Na polisi.
na polisi.
Alafu wasingizia ati sijui ni
Wasingizia ni accident. Na ni hao watu, na ni hao watu tu, na ni hao watu wa ni hao watu tu wa magari hao watu wa Subaru. Yeah.
Subaru na Viprobox sijui na gari gani, abductions zinaendelea, mwenda mwaua watu alafu mwaleta mwasema ni accident.
Ah, abductions zinaendelea. Ni accident, yeah.
So sad wallahi. I don't know country yetu yaelekea wapi.
So sad, so sad, so sad. Yeah, true.
Yeah, of course, na vitu ni vingi, na nimeona by the way Thursday bado watu wanaandamana, wanasema ni Tuesday?
Tuesday.
Yeah, sorry, Tuesday.
Yeah, Tuesday watu wanaandamana.
Watu wanaandamana wanasema bado mchakato ni ule ule, hawajakubali serikali.
Mchakato ni ule ule. Yeah.
Wanasema bwana president amefuta zero akaandika sufuri. Amefuta O akaandika zero.
Kaandika, yani hajafanya kitu.
Kwa hiyo it's nothing, hajafanya kitu. Yaani people wanataka more actions ambazo zinawaridhisha wao.
Action.
I think bado watu hawajaridhika bado na maamuzi yake.
Yeah, true.
Na the other thing pia, the finance bill, of course, sasa tushamaliza wiki 2.
Hatujui kama ishapita ama haijapita by the way. Kama comment section tuambieni jamani.
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni after 14 days kama watu wabunge hawajakuja tena kuidiscuss, then automatic itapita.
Hatujui, yeah. Yeah, what's up with this finance bill? Wale ambao mnajua much about hizi vitu tuambieni.
Yeah, hatujui, but
Hatujui.
kijuujuu kwa sababu the days ambazo ilikuwa imepewa ni 14 days, na since iwe rejected na president aseme hajapitisha, hajasign, mpaka leo 14 days zimeisha.
Kijuujuu. Yeah. Mpaka leo. Sasa hatujui.
14 days zimeisha, na kulingana na sheria ama na katiba ni kwamba after 14 days ngoma yapita.
Yeah.
So we don't know what's happening, we don't know what's popping.
What's happening? Yeah, true.
So mtatuambia sisi hapo hapo kwenye comment section, mtatuambia hapo kwenye comment section.
Mtuelezee tupate kuelewa yani. Yeah, true.
Na the other thing I think kumalizia, kuna vitu viwili vya mwisho ambavyo we can talk about.
Yeah.
Kitu cha kwanza, wasanii bana, wasanii wa bongo bana, itabidi mupunguze kidogo kuachia mavitu.
Wanaitwa bongo lakini wampunguza.
Yeah, of course.
Wampunguza. Sahi yani wamejua kuflow na nini vile. Wamejua kuflow na hii inaitwa asi trend yani yani wanajua kuflow na nini na hichi kimbunga hichi.
Na trend, inaitwa na trend ama nini? Na maana kimbunga cha Gen Z.
Hichi kimbunga cha Gen Z wana nini? Wanaitwa bongo bana. Msitoe mziki wa.
Tumeona bwana Ibra ametoa ngoma yake.
Bwana Ibrahim fanya ngoma mzee. Hebu elezee bwana hiyo ngoma Ibrahim.
Ibra ametoa ngoma ya inaitwa Tubariki, I think inaitwa Tubariki, ametoa yeye na Whozu pamoja na Billnass.
Tubariki, yeah, true. Yeah. Vyuma vitatu hivyo.
Ujue saizi ngoma tukiangalia hapa ina 663 in 13 days.
600 13 days.
Is it 13 days? Yeah. Na ngoma za bongo unajua zi wiki tu ishapiga kama milioni ishafika huko.
Wiki mzee ishapita haziendi bro.
Na ujue zile kando na hivyo, ujue kando na ile nguvu tatu zile za maana.
Nguvu tatu.
Nguvu tatu, kuna Ibra, Chinga mwenyewe, alafu kuna na Billnass, alafu kuna na Whozu.
Na Bilnenga na Whozu.
Hizo nguvu tatu za maana ambao wakitoa ngoma inafanya poa.
Nguvu tatu mzee. Unajua itaenda, lakini sasa bro sasa hivi mzee vitu haviendi.
Hizo ni ngoma ambazo tunazungumzia baadhi ya ngoma. Of course zimetoka toka nyingi nyingi hapo, lakini mpaka saizi yani
Baadhi. Sasa mujue, oya, wanaitwa bongo mujue Kenya ndo wanatusupport huwa. A big number of your supporters wako Kenya.
yeah.
Unanipata?
Yeah.
So tulieni mtusupport kwanza hii nini vile.
Tulie Gen Z, Gen Z wafanye mambo yao kwanza.
Tulieni tufanye mambo, turekebishe nchi yetu. Kwa sababu ukijitia kidole tu mtoe mziki sasa hakuna atakayesikiza. Sisi tuko busy.
Ni hasara.
Yaani market sasa hivi angalia market inaenda vipi?
Anakuambia angalia market inakwenda vipi.
Alikiba mwenyewe antulia tu.
Watu wa trade wanaangalia.
Kuna picha naona mpiga yeye Nandy sijui nani. Ngoma haijatoka but wanaipiga nini vile wanaipiga marketing lakini wapi bado? Watu wako busy, watu
Ona kama ngoma ile Koma Sava, unajua ilienda vizuri kwa sababu ilikuwa ndo haya maandamano kama yani kama next week yake nadhani.
before. Before. Yeah. Na kama umenotice kitu kimoja,
Maana walitoa sasa na Harmonize.
sensema sio?
Yeah.
Kama umenotice kitu kimoja, any bongo music, any bongo song, huwa inakuja Kenya inachujwa, inakuwa ina hit Kenya alafu ndio inajulikana outside Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa bro.
Nakuelewa brother. Nakuelewa bro.
So saa hii hata hao nchi za nje Waganda hawataisikiza kwa sababu wanatusikiza through Kenya.
Ndio.
Nigeria wanajua ngoma inakuwa kali ikishapitia Kenya.
Kitu ambacho kilipenya lakini ni ile yule Mganda yule.
Sasa Ozambe
Sifura Ozambe.
pia watu wameflow nayo. Sasa
Sifura.
hata nani vile Mganda akitoa mziki haitasikika Kenya.
Lakini ile pia nadhani ni kama ka comedy fulani tu.
Ni comedy ile ngoma.
Si eti ni ngoma ilikuwa serious.
Ni comedy kwa sababu pia watu wana stress.
Haikuwa serious song. Yaani sasa kusema wanataka kufanya commercial song, yani ile serious song Yani ile ya biashara kikweli kweli. This is not the right time.
Ibra Chinga mwenyewe, Whozu na Bilnenga, poleni.
Yeah.
Wanetu wa Kenya bana wamesema bana, nyinyi tulieni, sisi tuko busy sana, tuko busy sana.
Wamesema bana saizi bana, ngojeni wanakwambia let us fix our country first.
They are fixing their countries first bana. So any bongo artist. Kwanza nimeona comment fulani wa Kenya wanasema bana hawataki sana kusikiza ngoma za bongo sasa hii. Sasa hii afadhali sasa wasikize ngoma zao.
They are fixing their problems kwanza.
Ndio maana unaona Anguka Nayo sasa iko New York kule mzee. Anguka Nayo wazungu sasa hivi wanaflow na Anguka Nayo.
Mpaka wazungu by the way naona anguka nayo, anguka nayo.
Wewe piga hesabu.
Kwa Hollywood ndugu yangu ngoma imefika.
Yeah, iko Hollywood. Ngoma imefika Anguka Nayo. So Kenyans are busy fixing their countries and also listening to their own music, their own songs. They have united kama Kenyans.
Yeah.
So mbongo akitoa mziki na Wakenya ndo wanawasupport sana. Ndio maana unaonaga mbongo akifanya mziki lazima aje Kenya kufanya nini?
Promotion kidogo.
Promotion yake. Sasa tulieni bro.
Kando na hata kama asipokuja lakini lazima yani wale tuseme kwa mfano kama TikTok.
TikTok yani Wakenya wanaflow nayo.
Akitoa TikTok watu wa Kenya wengi wafanye TikTok. Na Kenya unajua haiko Kenya peke yake. Kuna Kenya wako diaspora kibao.
Kenya wako Europe. Yeah, true, true.
Ushaona? Sasa wale ambao wako diaspora pia wakipush pia inaenda yani, umeona?
Inaenda. Sasa ngoma zao haziendi.
Ngoma zao lakini kwa saizi watu wamefocus na mchakato wa kufix their own country.
Poleni bana bongo.
Wanajaribu kufix their own country.
Eh bana.
Na kitu kingine ambacho ni serious kidogo pia of course ni kuhusu wanamuita nani huyu? Anaitwa Nyasukuta.
True, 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 true.
Wanamuita Nyasukuta wa Dubai.
Nyasuguta bana.
Hebu tuelezee hii mwanangu inakaaje?
Yeah, Dubai. Eh bana, chairman yuko Dubai, good job unafanya bana chairman, na kupatia shout out bana chairman.
Yeah.
Ame
We exposed to them.
Amemexpose, yeah.
Respect to you bro.
Respect to you chairman, umemexpose Nyasuguta bana kwa kazi anayofanya kulaghai wa Kenya.
Ndio.
Anawatoa kutoka Kenya akiambia kuna kazi Dubai, anawapeleka katika nyumba ambayo wanakaa hapo, alafu anawapeleka kwa kazi, anaambiwa hakuna kazi, then anahepa, anachukua passport zao, then anawaambia mkitaka passport zenyu tupatie 100,000 Kenya shillings, na washalipa commission.
Ndio. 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 Na amelipa commission
Unajua sasa mwanangu, ngoma ukitaka kwenda zako Gulf mzee, sasa si chini ya 200,000.
200. Sijui na 2. Yeah, that's true. Hiyo ni kweli.
So analipa 200K, alafu ukifika pia anachukua passport, anaambia mpaka unipatie 100K unilipe, na mtu hajafanya kazi.
Na ukifika amechukua passport na hajafanya kazi.
So mbona unamfrustrate huyu jamaa, huyu dem ama huyu jamaa?
That's too bad. Yeah, so everyone who is watching, please be careful now.
Yeah, be careful.
Mwamba. Ni mama ama ni mdada?
Be careful. Ni mama huyo Nyasuguta, ni mama sana, mtu mkubwa, lakini yeye anaishi maisha mazuri. Nyasuguta si alikuwa vitimbi?
Ah, ni yule Nyasukuta wa Vitimbi?
Yeah.
Ah, okay.
Sijui kama unampata.
Nampata Nyasukuta.
Basi Nyasuguta wa vitimbi bana, unajaribia legacy yako.
Oh, basi mimi nafikiria ni watu wamempa jina tu Nyasukuta, Nyasukuta, kumbe
Amejibleach mbaya sana. Unajaribia legacy yako bana, Nyasuguta wa vitimbi.
okay.
Chairman bana, endelea kumexpose, endelea kumexpose, endelea kumexpose.
Ah, reputation yake si anaiharibu sasa huyo.
Ashaharibu kitambo bana. Anatesa Wakenya wenzake bana, people who walikuwa wakimsupport, watu walikuwa mafans wake.
Bana.
Sasa hivi umejaribia legacy mzee.
Ah, ameharibu sana bana Nyasukuta, umeharibu bana.
So ndio hivyo bana. Yeah, true.
Mimi by the way sikuwa najua kama ni yeye.
Ni yeye, ni yeye.
Kwa hiyo jamaa Nyasukuta, kama hujawahi mjua nenda kwa, yani nadhani anajiita hivyo hivyo Nyasukuta.
Yeah, Nyasuguta.
Nyasukuta ni Nyasukuta tu kwa sababu kuna time alikuwa ya trend sana Nyasukuta.
Yeah, kwa trend mbaya sana.
Nyasukuta alikuwa ya trend sana na after ameona labda nini hailipi industry, labda sijui kama ilikuwa hailipi ama ni yeye alijichanganya.
Yeah. Yeah, true. Yeye mwenyewe alichanganya.
After kujichanganya ameenda zake Dubai, ameanza kupiga watu maboko.
Yeah, true.
Anakaa Dubai eh?
Yuko Dubai, yeah.
Yuko Dubai, so UAE.
UAE, UAE. Sasa tuwe careful tu jamaa. Sasa hata kando na Nyasuguta pia tuwe careful.
Yeah, just be careful. So chairman bana, shout out kwako kwa kumexpose kwa sababu watu wengi I'm hope wamelia.
Yeah.
I hope watu wengi wamelia mpaka sasa hivi.
Endelea na hiyo kazi, endelea na hiyo kazi, endelea na hiyo kazi. Pia sisi tutakusaidia.
Yeah, I'm sure watu wengi wamelia kuhusu huyo madam Nyasukuta sana, na bado watu wengine they are on their way bado wanaenda kwake ujue.
Yeah, Nyasuguta, yeah, true. Yeah, true, true.
Kuna wengine washalipa labda kama jana, kuna wengine wanaandaa kulipa.
Yeah.
So be careful guys na Nyasukuta, she is not legit yani kama anavyosema.
Yeah. Yeah, si legit, yeah.
Sio legit wa kusema ati utakuja kwa atakupatia biashara ama kazi.
True, true, ama kazi. Yeah.
So be careful bana. Mi
Yeah. So chairman, endelea. Mtu yote ambaye yani sasa kuja Doha ama kuja UAE ama kuja Saudi Arabia, sasa conman ni wengi. Hata kwenda Europe kuna wengine wa Canada.
yeah. Canada mwanzo.
So ni wengi.
Be careful yani.
Be careful.
Na wale ambao mna uwezo, yani na for those who knows them, Endeleeni kuwa expose.
Endelee kuwa expose, yeah.
We create awareness for other people.
Continue exposing these people so that we can create awareness for other people who don't have this clue kuwa kuna watu ambao wanaweza wakon, kwa sababu mazee, be careful guys. Mimi na feel uchungu sana mtu kutoa 200K, ujue ameitoa vipi
Bana,
akijua kuwa bana akiwa shwari kuwa mimi napata kazi.
nenda pata kazi.
Watu wa kwenda Canada mtu atoa karibu a half a million.
Yeah.
So please, please be careful. Con man are there.
Kuna wengine, madam mwingine pia namuona, nimesahau jina lake. Yeye yasema ati kwenda sijui Canada 100K visa. Watu wanasema hapana, 100K how? Ati 50,000. Yaani unaona kabisa hapa the math is not mathing.
Mwapigwa, mwapigwa mzee.
The math is not mathing.
Mwapigwa kama kwenda embassy yenyewe unatumia zaidi ya hiyo 50,000.
Bana, yakwambia ati visa za ambassador ni bure, sijui za Canada ni bure, sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Yani he's trying to sweet talk you. Alafu ukifika kule anakwambia unajua sasa kuna pesa kidogo kama elfu, alafu wengine kama mwanzo wa Canada hawataki nyingi, akichukua 50, 20, 50, 20 kwa watu kama 100, alafu wahepe.
Yeah, hataki nyingi, 50 20 kwa watu 100. Ah, ameepa hiyo hela vizuri.
Yeye yuko vizuri, nyinyi mtabaki hapo mkianyaanya, oh ilikuwa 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 ilikuwa.
Yeah.
So let's be careful kwa wale ambao wanataka kusafiri, na kama unataka kusafiri make sure yani jiridhishe kwamba huyu agent ama huyu anayenisafirisha ni mtu legit.
True. Yeah.
Kama hujui uliza, sio mbaya kuuliza, ulizia.
Yeah, true. True, uliza. Sio mbaya kuuliza, yeah, true.
I'm sure kuna marafiki zako wengi, na apart from marafiki, TikTok siku hizi watu wako na knowledge.
Eh. Eh, I don't know why, I don't know.
Jaribu kuingia kwenye labda messages, mtumie mtu message, how about this and this, unamuonaje huyu?
Yeah, true. Yeah. Yeah.
Do your research kidogo tu kabla upeane pesa, kwa sababu uweze ukapeana pesa alafu baadaye ndio uje usikie boom, vitu vime backfire.
Research yako fanya. Yeah. Alafu kale ka instinct kako, kale ka instinct ambao kanakwambia tu angalia, don't do it. Unajua mtu anakuwa na instinct mbili.
Kasikilize.
Fanya, don't do it. So wewe sikiza kale ka instinct anakwambia ah ah, hii ah ah, hii hapana.
Hapana,
Unaona huyo malaika, huyo malaika mwenye anakuongelesha huyo.
mara nyingi zinakuwaga right, mara nyingi kanakuwaga sawa, au ka instinct mara nyingi kanakuwaga sawa.
Mfuate. Yeah, true.
Ni ile tuna ka ignore, tuna ka ignore.
Yeah, true.
So I think me I'm good for today. Sijui kama una kipi cha kuambia wanetu wa 94 na wale wanaotufuatilizia kwenye media zote zile.
Ah, bana, wanetu wa 94, msisahau kuwa 94, ujue sasa mko 30. Sawa. So bana, kama mnavyoona serikali yetu venye inatufanya. Yeah, msijisahau bana, msijisahau. Sisi ndo the next generation ambao watoto wetu watakuwa wakituangalia kusema dad, usiwe yule mtu ambao mtoto wako atakukompea kama babake nani.
Yeah, that's true. Babangu alifanya nini sana, alicheza.
Nasikia dad, mbona nani babake alimletea kitu fulani? That means wewe hujampatia. Unaona? Ukimpatia the thing yenye ambao anaonaga wenzake akipewa, hata kuuliza hiyo swali, bali atakusifia kwa wenzake kuwa babangu ananipatia kitu fulani.
Hata fanya amenipa
So let us work hard so that our kids could be proud of us in front of their friends.
kabisa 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 kabisa. But we appreciate kwa wewe kuendelea kuwa nasi mpaka hapa kipindi hiki ndio tumekimaliza. We appreciate sana.
Yeah, true.
Until next time bana, see you.
Cheers.